Wiki 2 na siku 3 ndizo zilizotoweka tangu kuingia kwa mwaka 2017. Yaani leo ni siku ya 17 ya mwaka huu wa 2017. Nami katika Jamii Leo na kualika nikiwa na mengi ya kukujuza katika mtandao wetu wa JamiiForums yaliyojiri siku hii ya leo, na miongoni mwayo tukianza na habari yetu ya kwanza huko Mbeya ni kwamba mtoto aliyezikwa jana akutwa chumbani kwake mara baada ya kuzikwa. Ni mwendelezo wa vitimbwi hivyo vinavyoendelea kutokea huko mkoani Mbeya, ambapo taarifa zinasema wakazi wa eneo la Isanga katikati ya jiji la Mbeya wameendelea kushuhudia visa na mikasa baada ya mtoto wa miaka 9 aliyekuwa amezikwa jana kwenye makaburi ya Isanga kukutwa akiwa kitandani kwake baada ya kurejea kutoka makaburini. Lakini kamanda wa polisi wa jiji la Mbeya alifafanua kuwa ushahidi wa kimazingira unaonyesha kuwa mwili wa mtoto huyo, yani aliyofariki, ulisahaulika kuwekwa katika sanduku na baada ya ibada mwili haukuagwa. Familia iliomba hivyo na ni kawaida kwa mujibu wa kamanda wa polisi. Baada ya kuzikwa, waliporudi nyumbani ndipo walipokuta mwili wa mtoto huyo ukiwa umelala kitandani. Jeshi la polisi liliimarisha ulinzi na usalama katika maeneo hayo ya msiba. Mmoja wa wakazi wa Mbeya naye amethibitisha kuwa kaburi limefukuliwa na jeneza limekutwa likiwa tupu, halina kitu, yani maana yake. Ni katika habari yetu ya kwanza kutoka huko mkoani Mbeya. Na katika takwimu, maoni tuliokusanya ni zaidi ya 18,000 na asilimia 65 wameshangazwa na uzembe huu, asilimia 35 wakihusisha swala hili na imani za kishirikina. Kwa upande wa maoni ya wadau anayetufungulia ni nao wanasema kwamba inashangaza, mnasahuje kuweka mwili kwenye jeneza hadi hatua ya kuzika? Wakati Kisiga anasema Mbeya wana imani potofu sana, hapa ukute kuna mchezo wa kichawi umechezeka. Tukihitimisha hivyo katika habari yetu ya kwanza huko mkoani Mbeya, na tuelekee sasa katika taarifa nyingine ambapo Waziri Simbachawene asema serikali yasitisha kuwanyang'anya mihuri wenye viti wa serikali za mitaa. Serikali imesitisha agizo la kuwataka wenye viti wa serikali za mitaa nchi nzima kurudisha mihuri kwa maafisa watendaji. Hayo yamesemwa na Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, yani TAMISEMI, Mheshimiwa George Simbachawene. Na Mheshimiwa Waziri amefafanua kuwa serikali imeamua kuwaruhusu wenye viti wa serikali za mitaa kumiliki mihuri huku ikiendelea na kuwapa elimu ya matumizi yake. Kwa upande wa takwimu tukiangalia asilimia 50, yani nusu ya wachangiaji 13,000 wameshauri serikali kusimamia kauli zake, na asilimia 50, yani nusu nyingine, wamehoji uhalali wa mihuri kurudishwa kwa wenye viti. Baadhi ya maoni yanayofungua kwa upande wa habari ya pili ni Tamsana anasema kwamba naishauri serikali iwe na msimamo inapotoa matamko yake. Ni mbaya sana kutoa tamko halafu unasikiliza response ya watu. Hawa wenye viti wa mitaa wasingeomba mwongozo wa kisheria ndio ingekuwa imepita hivyo. Ni kwa upande wake hivyo akisema hivyo. Lakini John the Baptist anasema inasikitisha sana. Anayepaswa kukaa na mihuri ni mtendaji, si mwenyekiti. Kazi ya mwenyekiti ni kusimamia sera za maendeleo na kuongoza vikao. Serikali ilikuwa sahihi. Hiyo ni katika habari yetu ya pili tukihitimisha namna hiyo. Katika kipengele cha hoja siku hii ya leo, hoja ikisema kupeleka watoto wachanga chekechea imekuwa fashion. Mtu wa hoja ni DMkali ambaye anasema waleeni watoto katika njia ipasayo. Wakati mwingine unaweza kuwa mtu mzima kabisa lakini usiwe na malezi bora. Leo hii imekuwa kama fashion mzazi kumwandikisha chekechea au baby care mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja tu. Lakini anaendelea kwa kusema kwamba kiukweli kumwanzisha mtoto mdogo shule mapema kiasi hiki ni kumharibu mtoto pasipo kujua. Kwanza anaichoka shule mapema, lakini anakosa malezi ya msingi ya mzazi katika umri huo na baadaye kuigharimu familia. DMkali anaendelea kutiririka katika hoja yake, anasema kwamba kuna mdada mmoja nimemshuhudia kila siku anaamka saa 11 alfajiri na kumsumbua mtoto wake kwenda shule huku kanasinzia, maskini ya Mungu. Wazazi badilikeni. DMkali anahitimisha hoja yake namna hiyo. Lakini hapa kwa upande wa takwimu, asilimia 44 ya wachangiaji zaidi ya 5400 wameunga mkono hoja ya DMkali na kudai ni kukwepa majukumu. Asilimia 56 wameona ni sawa. Baadhi ya maoni yanayofungua kwa upande wa habari hii, kwa upande wa hoja hii ni Linamo anasema ni kukimbia majukumu ya kulea mtoto haswa wakina mama huko. Anasema kwamba huko hawalei watoto katika maadili. Pia mtoto anakosa haki ya msingi ya kulelewa na wazazi katika umri mdogo. Isitoshe anakosa mapenzi ya mama. Wakati Elson anasema kwamba Mi naona ni vizuri tu mtoto anapata uzoefu wa kuanza kujitegemea kuanzia huko. Nchi zilizoendelea mtoto hata mwaka mmoja tu anaanza kulala chumbani kwake, na akifikisha miaka 18 anaanza kujitegemea na kufanya maamuzi yake binafsi. Hiyo ni katika hoja siku hii ya leo, na kwa upande wa maoni na takwimu ndivyo tunavyohitimisha Jamii Leo kwa siku hii ya leo. Mimi naitwa Ramadhan Ngoda. Ninachokusihi tu ni kwamba usiache kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Unachotakiwa kufanya ni kuandika tu JamiiForums.